Unaona Waingereza wana neno wanaita coexistence. Huyu ana imani hii na huyu ana imani hii. Na hata kwenye Qur'ani tumeambiwa lakum dinukum waliya din. Kila mtu ana dini yake, lakini ule utamu ni vile tulivyokaa pamoja. Na hapa leo kama mtu hakuulizwa jina, huwezi kujua huyu ni Mkristo, huyu ni Muislamu. Kwa sababu hata Wakristo nao wamevaa kanzu, kama ni hoja ni kanzu. Hata Wakristo nao wamevaa kanzu. Hivyo hii kitu inampendezesha Mungu, inatupendezesha sisi wanasiasa, lakini hata wananchi wanafurahi kuona watu wa imani tofauti wanaweza wakakaa pamoja, wakala pamoja na wakazungumza. Mimi kikubwa ni watakieni kila laheri. Kwa wale ambao tunaendelea kufunga na wenzetu wa Kristo, tuwatakieni kila laheri na tumwombee ndugu yetu Gachuma, Mwenyezi Mungu amjalie umri na afya njema ili aendelee hata mwakani kutuita na mwaka mwingine.
Inshallah.
Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, ndugu yetu kipenzi chetu Bwana Saidi Muhammad Mtanda, Mheshimiwa mwenyeji wetu Mzee Omar Sheikh Omar Mwita Gachuma, Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati tumeambiwa ya Bunge ndugu yetu Bwana Abbas Tarimba, Mheshimiwa Baba Askofu Charles Sekelwa, na nyote mliohudhuria, na baba na kina mama, kwa ujumla wenu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli ya leo ni shughuli imetimiza miaka 30. Ziko iftari huwa zinazuka kila kwenye tano tano. Nikisema hivyo utakuwa umenielewa. Yaani kila tunapofika 2015, 2020, yaani ziko za aina hiyo nyingi tu. Lakini ya Mzee Gachuma ambayo inaandaliwa hapa Mwanza Hoteli leo imetimiza miaka 30.
Wow.
Kuna watu wanadhani Mzee Gachuma ameanza jambo hili leo au ni wageni wa Mwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kabuli Mwenyezi Mungu aliyoipa hii iftari ya Mzee Christopher Mwita Gachuma ambaye kwa mwezi wa Ramadhani tunamuita Mzee Omar Gachuma, katika jiji la Mwanza, mtu akikosa kadi ya iftari ya hapa hujiona kama si mwanamji, na kesi yake inaweza kwenda mpaka sijui kwa nani. Hivi hapo Mzee Gachuma ana message za lawama zaidi ya 800. Mimi sikupewa kadi, mimi nimebaguliwa, mimi. Almuhimu ni iftari ambayo imeingia kwenye nyoyo za watu. Nakumbuka yeye mzee anasema Sheikh wa mkoa amemruhusu, lakini ukweli ni kwamba mimi narithi nilichopokea kutoka kwa watangulizi wangu. Nakumbuka Mzee Mkapa alipochaguliwa kuwa rais kwa mara ya kwanza akaja Mwanza. Mwaka ule aliyokuja Mwanza akafuturisha. Alipoondoka Mzee Mkapa, Sheikh Omar Gachuma akamfuata Sheikh Salum Hassan Fereji, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, akamwambia Sheikh, naweza na mimi kufuturisha? Sheikh akamwambia inawezekana. Toka alipoanza mpaka leo hajaikata iftari. Maana ni vizuri hii tarehe, historia hii ijulikane. Ni vizuri watu wakaishi wanajua. Akiwa na cheo asiwe na cheo, Mzee Omar Gachuma amefanya haya. Kama hiyo haitoshi, Mzee Gachuma katika historia ya kulifanya hili, yeye amesema kwa ufupi, na nataka kuwasaidia wageni, nimeambiwa kuna wabunge hapa, ni vizuri mkajua. Anasema alikuwa na rafiki yake Muislamu, walishibana, alikuwa Msomali. Yule rafiki yake alikuwa anaitwa Umar. Waliishi kwa mahaba makubwa na mapenzi makubwa na kusaidizana.
Hatimaye yule rafiki yake alifariki ghafla. Kwa yeye wakati anaanzisha ile iftari aliona aanzishe katika sura ya kumuenzi yule rafiki yake, na amedumu na jambo hilo, leo imetimia miaka 30. Mzee Gachuma yeye ni Mkristo, tena Mkristo mzuri safi kabisa. Mwanzo mwanzo huko nyuma alikuwa hata kwenye kupita mbele kuchukua ile nini ile mkate hivi alikuwa apiti, lakini siku hizi ameshajirekebisha, mkate anachukua. Na yeye anaupenda pia Uislamu, anazo sababu nyingi, lakini moja ya sababu ya kuupenda Uislamu Mzee Omar Gachuma ni ile arbaa, kwamba unaweza kwenda wahida, thani, thalatha mpaka 4. Kwa hiyo imemfanya upende sana Uislamu. Mzee Gachuma pamoja na kuwa ni Mkristo, lakini mapenzi yake kwenye Uislamu ni makubwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi BAKWATA mkoa wa Mwanza tunao usaidizi mkubwa kutoka kwa Mzee Gachuma. Ni mshauri wangu, ni mzee wangu. Kwa hata akisema bwana simamia hili, ananituma kwa sababu nafanya jambo langu ambalo linatoka kwa yeye mzee wangu. Lakini hatubagui sisi, ametuleta pamoja. Na bahati nzuri anatokana na chama kinachotawala nchi hii. Na nimekuwa nasema siku zote kwenye iftari hii mpaka vile vyama rafiki wako hapa. Hatutazami kwa maana ya chama, lakini tumefundishwa na Uislamu, hal jazau al-ihsan illa al-ihsan, malipo ya wema huwa ni wema. Sasa ikitokea wewe mwingine unakasirika hivi, na wewe tualike, na wewe tuite, tutakuja. Kwa hiyo Mzee Gachuma anaendelea kufanya jambo ambalo linampendeza Mungu, na ndio umeshuhudia mpaka maaskofu tuko nao hapa. Maaskofu wako hapa. Baba Askofu Sekelwa ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Lakini tunaye Baba Askofu Bundala na maaskofu wengine wako pale. Wamehudhuria shughuli hii kwa sababu ni shughuli yao. Askofu Sekelwa ni mgumu sana kuhudhuria shughuli, lakini hii ya Mzee Gachuma huwa anauliza mapema, vipi iftari ya Mzee Gachuma tayari? Yaani ina vionjo vyake ambavyo inawezekana usivipate sehemu nyingine. Ninazo taarifa mkuu wetu wa mkoa tusingekuwa naye hapa kwa dhurufu na kazi alizonazo, lakini kwa heshima ya shughuli hii akasema bora hata kama nikusafiri nisafiri usiku, lakini nihudhurie shughuli ya mzee. Hapa Mzee Gachuma nataka ukubali, huwa hutaki hili jambo. Leo jamii ya Kiislamu imeona ikufanyie dua maalum, kwa sababu mwezi mmoja uliopita tulipata mshtuko mkubwa. Mzee alipata mtihani akiwa safarini kwenye ziara ya makamu wa mwenyekiti wa CCM, akapata mtihani kidogo. Kwa kweli ulitushtua na ukizingatia wewe ni ngao yetu. Kwa hiyo tumepanga hapa itafanywa dua kwa ajili ya kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini wameona wakufanyie dua wewe pia. Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda, Mungu aendelee kukuhifadhi, Mungu aendelee kukuimarisha. Na tumefurahi siku zote unapofanya shughuli kama hizi kupata wageni wazuri. Miongoni mwa wageni wazuri ni wabunge ambao wametembelea mkoa wetu wa Mwanza na wao wameshiriki iftari hii. Basi kama kuna jambo jema, hakuna kama kuongea na mtu ambaye anafika kwa mwenye nyumba, anayefika jikoni. Manake wameiona Mwanza, na Mwanza ni njema, Mwanza imetulia. Katika vitu ambavyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni aina ya viongozi tunaoletewa Mwanza. Miongoni mwao Bwana Saidi Mtanda ni mtu mnyenyekevu, mtu mkarimu, mtu mwenye tawadhu ya hali ya juu, asiyekuwa na majivuno wala majigambo. Ni mtu amekaa kikawaida, lakini kazi yake utaiona inaendelea kuwa kubwa na nzuri. Kwa niseme tu kwamba mimi sina zaidi ya haya, zaidi ya kuomba wale wazee tuliowapanga kwa ajili ya dua ya kumwombea rais, kabla sijamleta mkuu wa mkoa na kumwombea Mzee Gachuma, ili Mwenyezi Mungu amuhifadhi na amkinge na hili na lingine lolote lisije likatokea. Mzee Jarufu Kulindwa, sogea hapa mbele. Sharifu Rajab, wewe unakuja kwa sababu wewe ni ukoo wa Mtume, njoo utie fatha. Alafu Mzee Idrisa Techuba, sogea hapa mbele na yamini yako. Nikisema hivyo ameshajijua mwenyewe. Mzee Kashomari, tunataka Fatiha 4 kwa ajili ya kumwombea mzee, lakini tunamuombea na Mheshimiwa Rais. Kwa tutasoma Surat al-Fatiha. Baba Askofu hapa alikuwa ananiuliza hiyo mlikuwa mnasoma mwanzo ni nini? Nikawa namfafanulia. Naambia zile ni aya 7 zimo ndani ya Qur'ani. Ndiyo sura ya kwanza ndani ya Qur'ani. Na zile zimemtakasa Mungu. Mwanzo inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alafu ya pili inasema kila sifa njema zinamstahiki Mungu Bwana wa ulimwengu, mwenye kurehemu ulimwenguni bila kuchagua, atarehemu akhera kwa kuchagua. Ya nne inasema wewe Mungu ndiyo mfalme wa siku ya Kiyama. Wewe Mungu tunakuabudu na tunakutaka msaada, tuongoze njia iliyonyooka, njia ambayo ya wale uliowaneemesha, isiwe ile njia ya wale uliowaghadhibikia. Nikifika hapo ulisikia watu wanaitika amin, yani maana yake Mungu pokea dua. Ndio sala ya Kiislamu iko hivyo. Kwa hiyo askofu alikuwa ananiuliza, nikamwambia bwana nitaitoa ilmu hii nikiwa nimesimama. Karibu sana baba askofu. Wazee, someni hiyo Fatiha kwa lengo la kumwombea mzee Gachuma na tunamuombea rais. Na hapa nifafanue kidogo, tunaposema tunamuombea rais ni wajibu. Na kwa mkoa wa Mwanza tumeelekeza misikiti yote, na bahati nzuri mzee Gachuma amefanya iftari leo, ndio tunaingia kwenye kumi la itqu minan nar, ndio kumi tunaitafuta Lailatul Qadr. Sasa tumeelekeza misikiti yote toka tarehe 1 Ramadhani wanafanya dua kumwombea rais, lakini sasa watu watakaa itikafu kwa ajili ya kumwombea rais. Tunamuombea kwa sababu amefanya makubwa na sote tunayashuhudia kwa macho. Kwa sisi watu wa kanda ya Ziwa hatuhadithiwi, tunaona kwa macho. Tuna wajibu wa kumwombea Mungu amlinde, amuhifadhi yeye, familia yake, wasaidizi wake na serikali anayoiongoza. Kwa hiyo dua hii itakuwa kwa ajili ya mzee, lakini pia kwa ajili ya rais wetu. Wazee, tia Fatiha.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin.
Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin.
آمين. إلى حضرة شفيع محمد المصطفى الفاتحة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin.
آمين. إلى حضرة الحبيب المصطفى الفاتحة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbal Alamin. Wa baraka ya surati al-Fatiha zilizotiwa na wazee wetu hapa. Mwenyezi Mungu, sura hizi na thawabu zake tunaziweka kwenye mwili wa mzee Omar Mwita Gachuma. Mwenyezi Mungu, tunakuomba umlinde mja wako, umkinge mja wako, umkinge na kila balaa, umkinge na kila shari, umkinge na kila fitna. Na hili Mwenyezi Mungu lilomnusuru, mnusuru tena zaidi na zaidi kwa lolote linaloweza kutokea kwake. Mwenyezi Mungu muhifadhi, endelea kumnawirisha, endelea kumnawirisha, endelea kumnawirisha, endelea kumpa afya njema, afya yenye siha, afya salama, afya imara.
Mwenyezi Mungu muimarishie shughuli zake birahmatika ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa utukufu wako na uwezo wako, kwa baraka ya kuwa tumefunga na tumeshinda na saumu, tunamweka mbele yako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu muhifadhi, tunakuomba umlinde, tunakuomba umkinge, umkinge na kila balaa, umkinge na kila shari, umkinge na kila fitna. Ya Rabbal Alamin, mnawirishe mja wako, mpambe kwa halwa, mpambe kwa wardi, mpambe kwa yasmin. Watanzania waendelee kumuelewa, Watanzania waendelee kumkubali, Watanzania waendelee kumfahamu, Watanzania waendelee kumpigania. Ya Rabbi, tunaiweka mbele yako nchi yetu ya Tanzania, ihifadhi Tanzania, ilinde Tanzania, ikinge na kila shari. Ya Rabbi, na yoyote mwenye kutaka kuleta chokochoko, hususan katika kipindi hichi cha chaguzi, mwenye kutaka kuleta fujo, Mungu wewe unajua majoka makuu Mungu huyatafutia mahala pa kwenda. Mungu sisi hatukufundishi. Yule anayetaka kuleta fujo katika nchi yetu, kuvuruga amani ya nchi, Mungu mpe kazi unaona inamfaa, mpe shughuli unaona inamfaa, mpeleke katika mji unaona unamfaa. Mungu tukinge na maadui wa ndani na nje ambao wenye kuitazama vibaya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu tupitishe kwenye uchaguzi kwa salama na amani. Mwenyezi Mungu, miradi iliyokuja kutembelewa na wabunge wetu, miradi iliyoko Mwanza na iliyoko Tanzania kwa ujumla wake, Mungu iimarishe. Na wabunge hao waliokuja, ya Rabbal Alamin, wamefanya kazi kubwa, wamefikisha nchi hapa pazuri. Ya Allah, Mungu watazame kwa jicho lako. Sijui inawezekana wanania, na ikiwa wanania, Mungu zithibitishe nia zao huko kwao waliko. Mwenyezi Mungu wapambe na wapambike kwa baraka ya utukufu wako na kwa baraka ya saumu hii na kwa baraka ya sadaka hii. Mungu tunakuomba nchi yetu ni nchi ya amani, idumishie amani yake, idumishie utulivu wake. Tunakuomba haya kwa jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Aqulu qawli inshallah.
Sasa nataka kumleta mkuu wa mkoa, lakini kwa sababu iftari hii tumehudhuria watu wa dini mbili, muombe Askofu Bundala na wewe sogea hapa, baba Askofu Sekelo anaomba, na askofu mwingine kama yupo. Hii ndiyo heshima na utu na uungwana wa Kitanzania, na hii ndiyo Mwanza. Mwanza ni wamoja sana, hatutazamani kwa dini zetu, tunatazamana kwanza kwa ubinadamu na Utanzania wetu.
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu ya uaminifu wako katika maisha yetu. Asante kwa sababu kwa hiari yako mwenyewe na kwa huruma yako uliweka nchi inayoitwa Tanzania na ukaweka wakazi katika nchi ya Tanzania, ukawapa uhuru wa kujitawala na kuweka mipaka yake, na umewapa riziki zao wanazozihitaji kila siku katika maisha yao, kuwafanya wawe hai. Tunakutukuza sana Mungu kwa siku hii ya leo ambayo imekupendeza kwamba tuwe chini ya dari ya nyumba hii ya mtumishi wako akitoa sadaka hii ambayo wote tumetumia kwa mili yetu. Tunazidi kukuomba na kukusihi sana kwamba utambarikia na kumsaidia katika maisha yake yote Mzee Gachuma kwa sadaka hii aliyoitoa. Sisi twasoma katika neno lako ya kwamba mkono unaotoa ndio mkono unaobarikiwa. Na kwa sababu ametoa sadaka hii, umkumbuke Bwana katika enzi yako na umfanyie wepesi katika mambo yake. Lakini pia tukiwa tumesimama hapa, tunazidi kuomba sana kwa ajili ya shehe wetu wa mkoa, Sheikh Hassan Kabeke, umsaidie yeye na uongozi wake wote na wasaidizi wake wote na shughuli zake zote za BAKWATA zinazofanyika katika mkoa wetu wa Mwanza, wafanyie wepesi na wasaidie katika mipango yao yote, na hasa mipango ya ujenzi wa zahanati ambazo Bwana imekuwa katika mioyo yao. Ninaomba Bwana ukawafungulie milango ya mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, na ukawaletee msaada wanaohitaji. Na kipekee sana tunamwombea sasa rais wetu mpendwa wa nchi hii ya Tanzania, mama yetu Samia, umbariki na kumtunza yeye na familia yake, na ukamfanyia wepesi katika kazi zake zote anazozifanya pamoja na wasaidizi wake wote. Kama ndugu zangu walivyoomba, tunaomba amani katika nchi yetu ya Tanzania, utulivu na maelewano na masikilizano, na hasa katika kipindi hiki cha mwaka wa uchaguzi. Tunaomba tuepushie mabaya yote. Mungu wetu uliye mkuu na mwaminifu, unaye mahali pasiri, utusaidie ili tuvuke salama katika uchaguzi huu. Na mwisho utusaidie tuwe wamoja, tupendane bila kujali tofauti ya dini zetu, tuone wema wako kama Watanzania kwa pamoja. Tumeomba yote haya tukiamini kwamba Mungu umetusikia kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen.
Maaskofu tunawashukuru sana, na huu umekuwa utamaduni wetu wana Mwanza chini ya mkuu wetu wa mkoa. Tumekuwa na mahusiano mema, mahusiano ya kidugu, ya kirafiki.
Hata kufika hapa, lakini zote hizi ni baraka za kina mzee Omar Gachuma kwa namna wanavyotuweka pamoja. Basi naomba utulivu sasa, kwa unyenyekevu mkubwa naomba mridhie nimlete mgeni rasmi wa shughuli hii, ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Said Muhammad Mtanda aje. Karibu tafadhali.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nimesimama hapa, sitakuwa na hotuba kwa sababu kutoa hotuba wakati tayari hotuba nyingi nzuri zimeshatolewa nitakuwa sitendi haki. Mimi nimesimama kusema maneno matatu. La kwanza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni kumshukuru sana mzee wetu Omari bin Gachuma ambaye ingekuwa hili jina hajakabidhiwa rasmi, haiba yake mzee Gachuma, tabia yake na hulka zake zinafanana kidogo na Abubakar bin Sadiq,
Yalla yalla yalla.
hazifanani sana na Umar bin Khattabi.
Na
Kwa hiyo ingekuwa bado hatuja lakini kwa kuwa amesema jina hili amelipenda kwa sababu ya rafiki yake, lakini zile tabia za Umar bin Khattabi yeye hana sana lakini ni mtu mnyenyekevu, mpole, muungwana, mwenye hekima, ndo tabia za Abubakar bin Sadiq. Sasa tunamshukuru sana mzee Gachuma kwa kutuleta pamoja, lakini pia tunampongeza sana. Hata mimi leo ndo najua kwamba jambo hili linafanyika, huu sasa ni mwaka wa 30. Si kitu cha kawaida. Wengi tunaweza kufanya mambo, lakini mambo yetu yanaishia njiani. Tukifanya mwaka huu, mwakani tuko hoi bin taabani. Lakini pia mzee Gachuma hatushangai, ni mtu mwenye moyo. Mimi niliwahi kusema wakati fulani nimekaa nyumbani kwa mzee Gachuma miezi mitatu kule kijijini kule mkoani Mara. Wakati ule Chacha wangu kafa, tunaifanya uchaguzi wa kurudia kupata mbunge wa Tarime, chama kilinileta Tarime, na yeye akaniweka nyumbani kwake kabisa pale kijijini. Tumekaa miezi mitatu. Kwa hiyo yale ambayo yanaelezwa kuhusiana na tabia za mzee Gachuma, ninasadiki kwamba ni tabia za kweli, ni tabia njema na ni mtu wa watu, vijana, wazee, wakati wote. Lakini mimi sijawahi kumshuhudia mzee Gachuma akiwa amekasirika, ameghadhibika, lakini ni mtu ambaye anaweza kufikiwa na yoyote. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuiga nyenendo mzuri za mzee wetu Gachuma. Lakini pia mzee Gachuma sasa amekwenda, ana umri lakini bado anaonekana kijana. Hilo sasa ndo hajatufundisha siri ya bado kuendelea kuwa kijana. Sasa anakwenda kwenda mzee Gachuma anagonga gonga, sasa hivi utaweza kusikia kafika huko 70 na kitu. Kwa hiyo lakini bado anafanya kazi, anachapa kazi, anasimamia shughuli mbalimbali. Kwa hiyo pia ni tabia ambayo wengine tunapaswa kujifunza. Sasa Shehe wa mkoa umeeleza mambo mengi, sihitaji kuyachafua. Itoshe tu kwamba tuendelee kushikamana Waislamu, lakini pia tuendelee kushikamana na wenzetu wasiokuwa Waislamu wa dini mbalimbali, wakiwemo Wakristo na wale wote wapenzi wa amani katika nchi yetu, tuendelee kuwa kitu kimoja. Hiyo ni tabia njema. Lakini pia mimi ni mtu wa tarhi kidogo. Hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofanya hijra, alivyofika kule Madina, aliwakuta ambao wengi hawakutaka kusilimu, lakini waliishi naye katika dola ya Kiislamu. Kulikuwa na masharti yao wanapewa kama sheria za nchi hiyo, na wao wanaifuata sheria hiyo na wanaishi kwa amani na upendo bila kulazimishwa kwamba ni lazima wasilimu na kuwa Waislamu. Kwa hiyo kuishi Wakristo na wasiokuwa Wakristo katika jamhuri moja inawezekana na bado mkaishi kwa amani na upendo. Ndio maana Sheikh Tarimba amesema lakum dinukum waliya dini. Lakini hakuna ugomvi. Wewe endelea na unachokiona hiki ni sawa, na wewe unaendelea na unachokiona hiki ni sawa. Hakimu wa haki ni nani? Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa hiyo tuimarishe hapa Mwanza, ushirikiano wetu ni mzuri sana. Baba Askofu na waheshimiwa maaskofu wote, sisi tunashukuru sana kwa niaba ya serikali. Sasa pia nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya bunge mkoani Mwanza, kamati ya bunge ya PIC, Public Investment Committee, kamati ya bunge ya uwekezaji. Serikali inakuwa na mashirika ya umma yako karibu 300 na kitu. Kwa hiyo wanapofanya shughuli zao na kuwekeza fedha kwenye shughuli mbalimbali, bunge linawajibika kukagua mashirika hayo ya serikali. Sasa wamekuja kukagua miradi inayofanywa na hayo mashirika. Kwa hiyo Sheikh Tarimba Abbas ni maarufu, tunamfahamu, ni mbunge wa Kinondoni, downtown kabisa pale Dar es Salaam, lakini pia ni mwananchi.
Hiyo ndio sifa kuu.
Hilo ndo kubwa zaidi pia.
Sifa kuu.
Ni sifa kubwa kabisa ya Sheikh Tarimba. Na sisi huwa tunajuana, huwa kila ndege wanaoruka pamoja huwa wanafanana. Kwa hiyo na yale mengine anayouliza Twaha, yale hatuyasemi hapa, wazee wameshasema huko Dar es Salaam. Kwa hiyo wazee pia huwa tunawasikiliza sana, kwa sababu wazee ni sehemu ya uongozi wa nchi yetu. Wazee watakachosema ndio hicho hicho kimeshakubalika. Lakini Vuma ni rafiki yangu sana, pamoja na kwamba ni mheshimiwa mbunge, lakini ni rafiki yangu sana, ni ndugu yangu sana. Tumeishi wote Dodoma muda mrefu. Na mimi ni mmoja kati ya washauri wake wakubwa sana. Unamuona hivi ana kamwili kidogo, lakini bado ni mdogo sana. Kwa hiyo ameingia bungeni akiwa mbunge wa Kasulu, na mimi akanikuta pale bungeni. Baadaye nikawa msaidizi wa waziri mkuu. Katika kaka zake aliyowapenda sana ni pamoja na mimi. Na wakati mwingine anajiita Vuma Mtanda. Kwa hiyo akipigiwa simu, kwa hiyo ndio jina letu tunaitana hivyo. Kwa hiyo ni ndugu yetu, ni mbunge wa Kasulu, ni kijana ambaye amepata fursa ya kuwa mwenyekiti wa bunge. Mimi ninashukuru kwamba pia shehe wetu umewaombea dua viongozi hawa, Mwenyezi Mungu awafunulie, awape baraka, riziki, lakini pia katika nia zao ambazo wanazo waweze kufanikiwa.
Amin.
Kwa hiyo tunawakaribisheni sana Mwanza. Na mzee Gachuma aliposikia mpo akasema basi waheshimiwa, njooni tukae pamoja, kwa sababu hiyo ndio Tanzania tunayo ifahamu. Kwa hiyo mwisho niseme tunawashukuru nyie wote kwa kuja. Unajua jamaa mmoja alikuwa ana tabia, alikuwa ni tajiri sana kule kwetu kijijini, lakini ilikuwa akisikia kuna msiba huwa haendi, anapeleka mchango. Kila msiba yeye yuko bize, anapeleka.
Mchana.
Alipofiwa na mama yake, wanakijiji nao wakakusanya mchango wakampa mwenyekiti wa kijiji awaende wakakabidhi kwa nani? Kwa mfiwa. Sasa yeye bahati mbaya ni maamuma kama mimi, kwa hiyo swala ya jeneza hajui, kukafini maiti hajui, kwa hiyo ikawa mtihani. Nini ninachokusudia kusema ni kwamba unaweza ukawaalika watu, kama watu hao hawana mahaba na mapenzi na wewe, wanaweza wasije kwa sababu ya ushirikiano wako mzee Gachuma na wananchi wa Mwanza. Ndio maana unapowaita wanakuja. Kwa hiyo unaweza ukapika vyakula vingi vizuri, lakini wakasema nani katuita fulani? Anasema mkorofi yule, ni mtu mbaya kabisa, anawatesa watu, anawanyanyasa watu, hatuna haja ya kwenda. Kwa hiyo ungekuja hapa, tuko wenyewe tu hapa, mimi, rafiki zako wakina Vuma, wakina Tarimba. Sasa ungeanza kung'ang'aa macho, wageni wangu wako wapi? Na ungefedheheka. Kwa hiyo ukiona umewalika watu wakaja, maana yake wamekuheshimu, Wamekuthamini na wanakupenda. Si kwamba wanakuja kula, wanakuja kuonyesha mapenzi yako kwako. Mimi mwezi wa Ramadhani nimealikwa maeneo mengi kweli kweli, sijaenda. Si kwamba sitaki kwenda, huo muda sina. Lakini uliponialika nikasema ngoja nighairishe safari yangu nije kushirikiana na wewe, kwa sababu na wewe unajua, kwa sababu wewe ni mzee wetu, ni mshauri wetu na tunaishi vizuri kwa upendo. Kwa hiyo niwashukuruni nyinyi wote ambao mmekubali mwaliko huu wa kuja hapa tukafuturu pamoja, tukakaa pamoja kama hivi, lakini pia tukapata dua. Na mtu kama huna cha kumlipa rafiki yako aliyekufanyia wema, sio lazima umlipe fedha. Mwenyezi Mungu anasisitiza hata umfanyie dua, ndiyo malipo mazuri. Ndio maana Sheikh Kabeke akajiongeza akasema pamoja na kumwombea rais, lakini pia huyu mhisani naye tumwombee dua ili Mwenyezi Mungu amneemeshe, na tukitaka kuomba kidogo futari tuweze kufanya nini? Kupata. Kwa hiyo mimi ninakushukuruni sana kwa kuja, asanteni sana na nawatakieni kila laheri. Mwenyezi Mungu apokee dua zetu katika mfungo mtukufu wa Ramadhani, lakini Mwenyezi Mungu pia atujalie sisi kupata mafanikio ya dunia na kesho ahera, sisi pamoja na familia zetu. Lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuvuke salama kipindi cha uchaguzi inshallah mwezi wa 10, kwa sababu uchaguzi una mambo mengi, ziko nchi nyingi zimeharibikiwa. Kwa hiyo sisi sio wajanja sana, bali Mwenyezi Mungu yeye ndiye tunayemtegemea katika hili. Na baada ya hapo ninawashukuruni sana, asanteni sana.